Itakayomsongeza maisha yake yote kwa jina la Yesu. Kila wavu ambaye ilimnasa, ambaye ilimfunga na ikamregesha nyuma, kuanzia leo ninamnasua, ninamnasua kinafsi yake, na nasua Bwana na spiriti yake, na nasua Bwana mwili wake, na nasua maisha yake, na nasua maisha yake, na nasua maisha yake, na mnasua kutoka kwa waganga, na mnasua kutoka mizimuni, na mnasua kwa jina la Yesu, na mnasua kwa jina la Yesu, na mnasua kwa jina la Yesu. Fire! Achiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Achiliwa kabisa in the mighty name of Jesus. Ninakunasua kutoka ndani ya madhabahu ya waganga. Ninakunasua kutoka ndani ya madhabahu ya waganga. Toka huko sasa kwa jina la Yesu. Toka ndani ya madhabahu ya waganga. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasema toka haraka, toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. You are free in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante mwana wa Mungu. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu tu kwa kiti. Karibu tu kwa kiti kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Bwana asifiwe. Ukose kusema amen. Haleluya.
Karibu kwa kiti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka kuingia maombi ya mahitaji.
Litagonga Bwana.
Kabla ya hapo, nina maandiko mawili ambayo ningependa tusome kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Limekupendeza mahali. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kama ulikuwa umelegea, naona sasa utatia bidii. Bwana asifiwe. Maana halijakubakisha.
Haleluya.
Limelenga mahali pake likagonga.
Nataka tufungue maandiko kitabu cha Zaburi, the book of Psalms 25 verse 14.
Ndivyo lilivyo neno la Mungu.